Na usisahau kusubscribe TIVONA Online TV na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vinavyokuja. Na hii ni TIVONA Online TV.
Karibu sana katika kipindi kizuri kabisa cha My Dream Boat. Hii ni jahazi iliyobeba ndoto zote kabisa kuhusiana na mahusiano, mapenzi na vitu mbalimbali. Leo hii tupo na mtumishi wa Mungu, atajieleza mwenyewe, lakini mada kuu ni wajibu wa mwanamke katika ndoa. Tumeona, tumesikia vitu vingi vinahusiana na ndoa na nini na nini, maumivu, na waimbaji nao wanaimba kuhusu ndoa na nini na nini. Huyu mwanamke alafu tunamuona vile vile katika kitabu cha Mwanzo, sijui maana leo tuko na mchungaji, mnajua anaweza akatuambia mbona kule ngoma Mungu alianzisha ndoa afu ndoa yenyewe ikamfia. Leo tunataka tuzungumzie hapa mtumishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Pastor Annie Caleb, natokea Moria International Church.
Haleluya. Leo tuko na mtumishi wa Mungu kabisa na mmesikia jina lake. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu wajibu wa mwanamke katika ndoa. Swali langu ni kwamba hivi kwa nini Mungu alimleta mwanamke katika maisha ya mwanaume? Naomba hapo tuzungumze. Kwa nini Mungu alimleta mwanamke katika maisha ya mwanamume? Kuna uhitaji gani na ulazima gani ulimsababisha Mungu amlete mwanamke?
Okay. Niseme tu kwamba mwanamke ana umuhimu sana kwenye maisha ya mwanaume, kwa sababu kwanza kabisa ili mwanamume aweze kuendelea kifamilia, watoto, kuzalishaji na kila kitu, anamhitaji mwanamke. Na ndio maana Mungu aliona mwanaume hajakamilika akaamua amlete mwanamke. Kwa maana kila ambacho mwanamume anakihitaji kiko ndani ya mwanamke. Iwe ni watoto, sawa, iwe ni mafanikio. Maana wanasemaga nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Nisiende sana kindani kiroho, lakini niseme tu kwamba mwanamke ni wa muhimu sana katika maisha ya mwanaume. Na mwanamke akitulia katika nafasi yake, ndoa lazima iwe bora, familia lazima iwe bora, hata mafanikio ya mwanaume yanaonekana. Ndio maana katika ile Mithali anasema mume wake atajulikana malangoni, aketipo pamoja na wakuu wa nchi. Atajulikana kama mke wake akiwa anajitambua. Kwa hatima ya ndoa iko mikononi mwa mwanamke. Yes.
Umesikia mtazamaji wangu, mimi ni Dr. Love. Leo nataka tuzungumze mambo mazuri kabisa. Lakini kuna mambo yamegusiwa hapa kwamba mwanamke ni industry. Ni kweli?
Ni kweli, mwanamke ni chombo cha uzalishaji.
Kwa hiyo mafanikio, ndoto za mwanamume, kila kitu.
Yes, mwanamke anaweza akafanya vyote. Sisi tunasema kwamba mwanamke anaweza akafanya vitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza akawaza biashara zake, wakati huo anaweza akawaza biashara za mume wake. Mimi ni mama mchungaji, ninawaza huduma ya mume wangu. Kwa wakati ambapo naendelea na shughuli zangu, bado naikabidhi huduma ya mume wangu mikononi mwa Mungu. Hapo hapo ninawaza maendeleo ya watoto. Maana nasema mwanamke ni chombo cha uzalishaji, kwa sababu yeye ndio anapanga, ana set up mambo. Yaani kabla siku haijaanza, mama anaweka mambo vizuri kwamba mume wangu atavaa hiki, watoto wangu wanaenda shule, uji chai iko tayari, wanaenda shule, nyumbani kunatakiwa kupikwe kitu fulani. Yaani anajua kwamba kuanzia asubuhi nini kinahitajika mpaka jioni anapoenda kulala.
Da, wewe ndo mwanamke.
Yes.
Wewe ndo mwanamke. Kwa hiyo Mungu anasema, kuna neno anasema it's not a good man to be alone. Let us make help of it. Ina maana Mungu aliona mwanaume asio alone, amletee mtu wa kusaidiana naye, wa kufanana naye. Sasa neno wa kufanana naye ina maana Mungu alitaka mwanamke ambaye ana ndevu kama mwanaume, au ilikuwa na bako si wanafanana?
Mungu anaposema kwamba atakupatia mtu wa kufanana naye, na ile neno nasema mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa maana gani? Connection ya mume na mke kupatikana inatokaga kwa Mungu. Ndio maana tunasema wewe unapomuomba Mungu akupe mke, na kuna mwanamke kule anaomba Mungu ampe mume, alafu Mungu anakuja anawaconnect. Ndio maana ukifuatilia ndoa nyingi, wengine utakuta akikwambia mimi na mume wangu tulikutana kwenye daladala, tulikutana kwenye basi tunatoka Kigoma, huyu hapa anaishi wapi, huyu anaishi wapi. Lakini Mungu ndo anafanya connection. Mungu ndo anajua huyu anakufaa. Ila wajibu wa kujionyesha kwamba unafaa ni wa kwako mwenyewe. Mungu anakuletea mume wa kufanana naye, ila wewe ndo unapaswa kujionyesha kwamba unastahili kwenye hiyo ndoa au la. Nataka nikwambie, ndoa kabla haijavunjika, Mwanamke anakuwa ameshaivunja kwenye ufahamu wake.
Rudia tena hapo, rudia tena eh?
Ndoa kabla haijavunjika, mwanamke anakuwa ameshaivunja kwenye ufahamu wake.
Mtazamaji unasikia, ndoa kabla haijavunjika mwanamke huwa anaivunja mwenyewe. Sasa hapa namkumbuka mtu mmoja anaitwa Plato. Wasomi mbalimbali wanafahamu Plato vizuri. Plato alikuwa anajadili sana kuhusiana na kitu kinachoitwa Sofia ndani ya mwanamke. Sofia ina maana wisdom. Akaigawa wisdom katika maeneo matano mle ndani. Akasema moja, wisdom imesimama kwenye decision, power of decision, kwamba mwanamke ndio decision maker katika familia. Yaani akazungumza akasema, mwanaume ni sauti ya nyumba, lakini mwanamke ndio mwenye maamuzi ya nyumba. Kweli au si kweli?
Ni kweli.
Hivi unahisi wewe una maamuzi juu ya hiyo familia yako?
Kabisa. Nataka nikwambie kila kitu mwanamke anakipanga kwenye ufahamu wake. Ndio maana utakuta mwanamke anazaa kwa uchungu, anatoka pale baada ya miaka 100 anasema nataka mtoto mwingine. Vile mimba inapoingia ameshajipanga baada ya miezi 9 itakuwaje, nitakutana na nini. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaamua kuishi na tena mwanaume gubegube. Unaweza ukajiuliza kwamba yule mwanamke mume wake muuni, mume wake mbona anaishi naye miaka 20 ya ndoa, lakini kashajipanga kwenye mind yake kwamba mimi mume wangu ni muuni, mimi mume wangu anapenda wanawake, lakini nimeamua. Yaani ameamua mwenyewe kubeba. Ndio maana nasema ukiona mwanamke amechoka, hataki ujue ufahamu wake umeshachoka.
Na watu wanasema mwanamke akichoka hata Mungu ananuna. Hii ni kweli?
Hilo sifahamu, lakini ni kweli. Niseme
Kwa sababu ukisoma Biblia unasikia nani Sara anamwambia Ibrahim amfukuze mtoto. Ibrahim anaichukua ile kesi anaipeleka kwa Mungu, alafu Mungu anasema akamsikilize mkewe. Kuna nini hapa?
Yes. Yaani Mungu anajua kabisa kwamba wanawake wana hekima kubwa, na nataka nikukumbushe kwamba wanawake ni malast born wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke anapoenda mbele za Mungu kulia ni kama vile analia ni mtoto wa mwisho kwa baba yake. Jua kwamba atampa kile anachokitaka. Yes. Ndio maana ili wewe mwanamume ufanikiwe, lazima mke wako awe na furaha. Umeona? Sasa kuna wanawake ambao wanajitambua kwamba mume anipe furaha au asinipe furaha, mimi nitaendelea kuwa na maisha yangu mazuri, nitafurahia ndoa yangu, nitalea watoto wangu. Ameshajitune kwenye mind yake kwamba liwalo na liwe, mimi ninasonga mbele, nitapambana na nitaendelea. Ndio maana nasema mwanamke ndio kila kitu. Ndoa inaweza ikawa ina misukosuko, lakini mwanamke akisimama, mimi nataka nikwambie wewe unaweza ukaharibu, polisi wakaja hapa, mkeo akazungumza neno moja tu, polisi wakakusamehe, akakutoa kabisa kwenye hiyo tatizo.
Akakutoa.
Kwa hiyo nataka nikwambie mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke anaamua yeye ndoa yangu iweje. Akiamua mimi nataka nivuruge, anakuvuruga kweli. Na nakwambia mwanamke anaweza akamdrive mwanaume crazy. Wanaume si wanajifanyaga wao ni mabouncer na wanajua kitu. Yaani mwanamke anaweza akaamua akakusumbua na ukasumbuka. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu mwanamke, umpende mkeo. Na mama anasema kaa na wake zenu kwa akili. Kukaa na wake zenu kwa akili leo kwamba lazima ujue huyu mtu ana mambo mengi.
Biblia inaposema kaeni na wake zenu kwa akili, kwa lugha nyingine na maana kama una akili huwezi kukaa na mwanamke. Ni kweli?
Huwezi ukakaa na mwanamke kwa sababu mwanamke ana mambo mengi. Ananyonyesha mtoto, anawaza kupika, anawaza ujasiriamali, anawaza sijui vitumbua vyake vile viko sijui duka lile kule. Yaani anawaza mama mkwe, anawaza nyumbani kwao. Huyo mtu ni hatari sana. Mwanamke yuko leo ila anaishi mwakani. Yaani ashapiga mahesabu kama mwakani itakuwaje. Waulize wanawake watakwambia.
Mwanamke anaishi leo lakini anafikiria mwakani. Sasa mwanaume je, anafikiria lini?
Mwanaume mimi naona anawaza tu yale yaliyopo. Ndio maana kuna wanaume wengi wanaishi kwa matukio. Umenielewa? Ndio maana wanaume tunaishi kwa matukio. Tukuta mwanamume ana mke mzuri, I'm sorry to say this, anapita kabinti, mkewe ni mzuri, anamheshimu, anapita kabinti kavaa skin tight, atageuka na kumwangalia yule binti. Lakini mwanamke anaweza akakaa hata lipite gari ya namna gani na asigeuze macho. Wanaume wanaishi kwa matukio.
Sasa pale sasa alikuwa anamtazama tu, hajamwangalia, akamtazama tu, ni dhambi?
Sio dhambi, lakini wanaishi kwa matukio, hamna msimamo. Mwanamke akiamua kumpenda mwanaume, awe kichaa, Awe mlevi, awe alei familia, atakubeba. Na anaweza asitembee na mwanaume mwingine yoyote. Nataka nikwambie.
Mwanamke huyo?
Yes. Lakini mwanaume anaweza kawa na mke mzuri na kila kitu.
Wanakusikia?
Yes. Kesho kapita binti anasahau uzuri wa mke wake, anageuka.
Hey.
Kwa nataka niseme mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke akisimama katika familia yake, ndoa inaenda. Hatukatai wanaume sio Mungu, wao nao ni binadamu, wanafanya makosa. Hivyo mwanamke anatakiwa ina moyo mpana wa kubeba mambo.
Mimi kitu nataka niulize, na nafikiri kuna watu ambao mnaweza kuandika maswali yenu kwenye comment hizo pamoja na mtandao wetu, namba ya simu inapita hapo na unaweza kaandika kila kitu. Swali langu ni moja. Mwanamume ni kichwa katika nyumba. Yaani tunatambua kichwa manake mwanamume ni wazo. Kichwa ni wazo. Na kila mafanikio yanahitaji mawazo mazuri. Huoni kwamba kuna wanawake wamefeli kwa sababu ya kupata vichwa vibovu?
Nataka niseme kitu kimoja.
Unijibu kwanza.
Nino nataka nikujibu. Kufeli kwa mwanamke sio tu kama ukisema amepata kichwa kibovu. Ni yeye mwenyewe ameamua kuubeba ule ubovu na
Kwa anaweza kuutengeneza ubovu.
Yes. Yaani sio kama kumtengeneza, ila ninakubaliana na ule ubovu wa mume wangu.
Alafu
Alafu mimi napanda kutoka pale kutimiza ndoto zangu. Kuna wanawake waume zao hawafanyi kazi yoyote, wako nyumbani, hawajitumi wala familia, lakini mwanamke huyo ana maisha mazuri, nyumba imejengwa, watoto wanasoma. Ukibeba ule ubovu wa mumeo ukauweka moyoni na ukauishi, wote mnakuwa wabovu. Lakini ukichukulia kwamba ile ni changamoto, kwamba mume wangu ni mbovu, sawa, ni changamoto, lazima ndoto zangu zitimie. Wanawake wanatakiwa wajue kwamba haijalishi mume yuko pale, ndoto zao lazima zitimie. Wajibu wao.
Kwa lugha nyingine mama anataka kutuambia kwamba mwanamke ni booster.
Yes.
Ambaye Mungu amemleta kwa ajili ya kuboost mafanikio ya mtu mwingine.
Kuboost, kufunika mabaya ya mume wake, kuinua mazuri ya mume wake, kufanya kila kitu cha mume wake king'are. Ndio maana sasa mume wake atajulikana malangoni, aketipo pamoja na wakuu wa nchi. Mwanamke anaweza akambeba mumewe kwenye maombi na mumewe akainuliwa. Ndio maana nasema mwanamke anatakiwa asimame katika nafasi yake. Ukijitambua, ukijielewa, hata Mungu anakuwa upande wako.
Biblia inasema, tuingie kwenye Biblia kwanza. Leo unajua nataka nizungumze mambo ya kibiblia kidogo. Biblia inasema kulikuwa na maswali mawili pale Eden. Mungu alimuuliza mwanamume uko wapi? Akamuuliza mwanamke umefanya nini? Maswali mawili tofauti. Kwamba uko wapi na maana hatima yako iko wapi? Ndoto yako iko wapi? Maisha yako yako wapi? Alipomuuliza mwanamke umefanya nini, ina maana tulikubaliana nini? Ina maana neno umefanya nini, ina maana kuna agano, kuna siri kati ya Mungu na mwanamke. Naomba utuambie ni siri ipi?
We nani, niseme kitu kimoja kwamba
Mimi niambie ni siri gani, kwa sababu Mungu kwa nini amwambie umefanya nini? Yaani kwa lugha nyingine ina maana kwamba kuna kitu hapa.
sasa nisikilize. Kuna kitu Mungu alimpa agano, alimpa jukumu Eva la kumlinda mume wake. Umeelewa? Kwamba alisema kwamba nitakutafutia msaidizi. Sawa, yule ni mlinzi ambaye alipaswa kumlinda mumewe. Kwa Mungu alitarajia kwamba kabla mume wake hajafanya blanda zozote, Eva alipaswa kuona, sawa, ule udhaifu kabla.
Kwa pale ni kweli kabisa kwamba mwanamke ndio ametuingiza kwenye matatizo.
Ni kweli, wala sikatai. Ndio maana nasema
Leo kwa mara ya kwanza tunaanza kukubaliana na haya mambo. Unajua tu mtaani huwa tunaongea bwana, haya mambo bwana, wanawake wametuingiza chaka. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Eva pale akumsoma. Kuna msomaji mmoja anasema, ni msomi mmoja hivi, na nafikiri kama sio Martin Luther Jr., na katika harakati zake zile za kugomba kuwatetea Black Americans, aliwahi kusema, akasema mwanamke kama mwanamke ni mtetezi wa ndoto za mwanaume, si ndio? Na akasema kwamba unapomuona mwanamke umemuona Mungu. Kwa nini? Akasema mwanamke analindwa na Mungu, ila mwanaume analindwa na mwanamke. Kuna nini kwani hapo?
Mwanamke
Mimi nisilindwe na Mungu nilinde wewe. Kuna nini?
Niseme ndio maana nasemaje? Kwanza kabisa watu wana usemi mmoja wanasema ili wajue huyu mwanaume amefanikiwa wanaenda kumtafuta mke wake.
Hiyo neno.
Yaani mtu akitaka kukuangalia wewe unajifanya una pesa, lakini ili tugundue wewe una pesa Tunamwangalia mkeo afu tunakuja kuangalia watoto wako.
Tuende kule. Neno hilo.
Mke wako ndo atatuonyesha hali halisi yako, hata kama uvae suti za mamilioni mangapi.
Kwa hiyo unawasema wewe ni yako kuwasema wanaume ambao ni wanapiga piga pamba za kukodisha hapa town na nini na
Ni kweli, alafu kutuonyesha kwamba wao wana pesa. Sisi tunaangaliaga wake zao.
Na familia zao.
Tunaangalia Utakuta baba kavaa suti nzuri, mama kitenge kimepauka. Tunajua hapa kuna shida. Yes, tunajua kuna shida. When a woman is happy, tunajua hapa mwanamume amefanya nafasi yake. Ukimwangalia tu mwanamke, kuta huyu mwanamke yuko na furaha, sema huyu hana shida katika ndoa. Ndoa yake ina, lakini ukuta mwanamke yupo kavaa vibaya, mume hata kama uje mbele si uongee nini, sisi tunamwangalia tu mke wako, tukitoka tunaangalia watoto wako. Tunaangalia sema huyu baba sio mlezi wa familia. Yes, tunajua huyu mwanaume abebi majukumu.
Ndio maana nimempata pa mtumishi anasema mwanaume na mwanamke anapokuwa happy kuna vitu vipo. Sasa naupata msemo anasema happiness manake happiness comes for what happened. Ina maana if nothing happens hakuna happiness. Kwa hiyo ili happiness ya mwanamke itokee lazima ufanye kitu kwa mwanamke, si ndio?
Ni sawa, lakini ndio maana tunawafundisha wanawake kwamba usitegemee furaha kutoka kwa mtu mwingine.
Kwa nini?
Ili wewe uwe na furaha, kwanza unatakiwa ujipende mwenyewe. Kabla mumeo hajakukubali na kukwambia wewe ni mzuri, jiambie wewe kwanza ni mzuri. Wewe unafaa, wewe ni mama bora. Yaani wewe mwenyewe ukijipenda na wengine watakupenda. Kwa hiyo wanawake wengi wanakwama kwa sababu wanategemea furaha itoke kwa mwanaume. Mume wake amappreciate. Nakwambia kuna wanaume hawana desturi ya kumappreciate mwanamke. Hata upike chakula kizuri anaweza asikwambie. Uvae vizuri anaweza asikusifie, anaweza kwambia nguo gani umevaa, ila anajua kabisa kama umependeza. Sasa ukimfuata yule utapotea. Kwa furaha yako itengeneze. Kwa sababu niseme kitu, changamoto za ndoa zinaharibu sana maisha yetu, zinaharibu uchumi wa familia, watoto wanaharibikiwa. Lakini mwanamke akisimama, akitunza amani yake, akiamua kubeba familia yake, akalea watoto wake kwa uaminifu, maisha yanakwenda.
Na maswali matatu kabla sijafunga kipindi. Nataka maswali matatu ya kizushi, lakini nataka nimuulize mama. Hebu naomba, umesema jina lako nani?
Annie Caleb.
Annie Karibu. Anakuangalia hapa Karibu. Naomba uniambie mambo matatu ambayo Karibu hayajui kutoka kwako.
Mimi naona anajua kila kitu.
Yaani wewe unaniambia, yaani wewe useme tu wazi kwamba yani kuna mmoja ajui kwamba yani mimi najua kitu fulani kupika, au hajui kwamba nafanyaga hivi. Yaani kuna vitu ambavyo wewe unahisi kabisa kwamba leo unaweza kumsurprise kwamba mwanamke, tunasikiaga wanawake mna siri. Kuna vitu ambavyo hatuvijui kabisa, lakini mambo yanaenda. Wakati mwingine tunaacha shilingi 10,000 lakini tunakuta chakula cha shilingi 50,000. Hatujui. Sasa mwambie sasa karibu hapa moja kwa moja kwamba ni mambo gani ambayo hayajui kutoka kwako.
Mimi kitu ambacho mume wangu hajui kutoka kwangu, hajui kama mimi ni mkali.
Hiyo neno. Kwanza hiyo.
Yes, kwa maana anajua mimi ni mwanamke ni mnyenyekevu. Of course sababu huwa anamsikiliza wakati wote, akiongea kitu kama baba sibishi, lakini mimi ni mbishi.
Umeona?
Mimi ni mkali. Ila kwa sababu ni baba Na utii na namtii kupita maelezo.
Alafu kuna utii.
Kwa kuna vitu havioni na anaweza ukamuuliza mke wako ni mkali akakubishia, lakini mimi ni mkali. Hilo mume wangu hajui. Hajui.
Hiyo namba moja. Hiyo namba moja. Unajua ukitaka kujua ukali, hebu baba uondoke afu uone maagizo yanayopelekwa mle ndani ya faster faster. Hilo nalo neno. Tena namba mbili. Kitu cha pili ambacho nasema yani hapa nikikaa nikifikiria nahisi, unajua hivi vitu tunajua kabisa, watu wote tunafahamu kabisa mwanamke ana vitu ambavyo hatuwezi kuvijua, lakini ndio vimefanikisha maisha, watu wananawiri maisha, yani wana mambo yao ya ndani ambayo ni personal yeye na Mungu wake. Tupe jambo la pili.
Mimi sijui, mimi sina siri kwa mume wangu.
Jambo ambalo siri ya kwanza, siri ya kwanza nimegundua leo kama wewe ni mkali.
Lakini mimi ni mkali.
Ehe, lakini la pili, La pili ajui kama huwa anamuombea sana.
Alafu wewe ajui la pili. Umeona eh?
Yes.
Eh, ukifika kwa sababu yeye ni
Kwa
Na usisahau kusubscribe TIVONA Online TV na bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vinavyokuja. Na hii ni TIVONA Online TV.